KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa nikasema kwa sababu hizi na mapito ambayo CUF imekuwa ikipita, si busara kukataa kuja kukaa nanyi tukatengeneza chama. Waheshimiwa wajumbe, kwa heshima kubwa nataka nikwambie ni kitu kimoja. Chama hiki CUF ndio chama pekee chenye historia ya ushindani wa kisiasa Tanzania dhidi ya CCM kuliko chama kingine chochote. CUF ni baba wa maridhiano. Hayo maridhiano wanaojisifia watu wengine yalianzia CUF. CUF ni baba wa kutafuta haki. Hawa wanaotafuta haki wote, wakati haki inatafutwa na CUF, wao walikuwa wamejizika. CUF ni chama ambacho kina mtandao mkubwa kuliko chama kingine chochote Tanzania, ukitoa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi leo hapa ni zaidi ya 500. Nitafutieni chama kimoja tu kinachofanana na nyinyi kwa mkutano mkuu wake wa taifa kuwa na wanachama au wajumbe 500. Nyinyi mmepewa notice ya siku moja sijui mbili, lakini mmefika hapa kwa sababu mna uchungu na mna shida chama chenu. Chama hiki ni chama ambacho kimeandika historia ya damu toka siku ya kwanza. Inapandishwa bendera ya kwanza iliondoka na uhai wa mtu. Bendera ya kwanza kabisa. Chama hichi kimepita panda shuka za kila aina. Watu wamepoteza maisha, wamepoteza mali, wamepoteza utu, wamepoteza kila kitu, watu wamehama, wamekimbia nchi. Si chama cha kukifanyia maskhara. Ukiomba kuwa kiongozi, kuwa na dhamira ya dhati ya kuwasaidia watu. Usiombe kuwa kiongozi ili mradi, utabeba dhima kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hichi chama ni maisha ya watu. Huwezi kutenganisha maisha ya watu na CUF. CUF ninayojua mimi. Sasa mimi nataka nimalizie mwenyekiti kwa kusoma kitu kidogo tu kwenye kanuni ya uchaguzi. The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, kinafanya uchaguzi wa chama ndani ya chama kila miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2014. Ama inapotokea hitaji la kufanya uchaguzi mwingine wowote ule, madhumuni ya uchaguzi huo mbali na kutekeleza matakwa ya katiba hiyo ni kupata viongozi safi, waadilifu, makini, mahiri na majasiri watakaoweza kukiongoza chama na kukiwezesha kupata ushindi wa kuridhisha katika chaguzi za serikali za mitaa kwa maana ya vitongoji, vijiji na mitaa, na pia uchaguzi mkuu kwa maana ya udiwani, uwakilishi, ubunge na urais. Hii ndiyo dhamira ya uchaguzi kama huu tunaofanya. Sasa ukiona mtu ana dhamira nyingine, huyo haendani na kanuni wala matakwa ya CUF. Mnatakiwa wajumbe kutumia busara zenu, hekima zenu, maarifa yenu kupata viongozi watakaoweza kuyatimiza haya yaliyosemwa. Kwa maana hiyo, mimi kama mwenyekiti na kamati yangu, kazi yetu ni moja tu: kudhihirisha sauti yenu mlioitumbukiza kwenye kisanduku cha kura. Hatuna kazi nyingine. Nyinyi ndo mtasema mwenyekiti ni fulani, makamo Zanzibar fulani, makamo Tanzania bara ni fulani. Nyinyi mkishasema kwa kura, sisi tunakuja kutanua midomo kutangaza tu kwamba hichi ndio mlichosema. Hatuna kazi nyingine, na tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jukumu hili tulifanye kwa uaminifu na kwa uadilifu. Sipendi kuona CUF kila siku ina migogoro, inanisononesha. Mimi ni mzururaji. Ninapozurura zurura huko huwa naulizwa, chama chako vipi? Wewe si ulikuwa CUF wewe? Kwa kweli wakati mwingine napata sononeko.
Tukianza kutaja migogoro iliyotokea toka chama hichi kiundwe mpaka leo, unaweza usiamini. Imefika wakati tuseme enough is enough. Inatosha. Tuweke uongozi. Hivi leo CUF, tuzungumze ukweli, frankly speaking, ni ya kuwa chama kinachoangaliwa kwenye uchaguzi kiwe cha tatu au cha nne. Kweli inaingia akilini? Chama ambacho hata wajumbe wa mkutano mkuu hawafiki 100 kiwashinde CUF. Unajua ukiwa na wajumbe wa mkutano mkuu kwa idadi hii, jiulize kila mjumbe wa mkutano mkuu katoka kwenye tawi nini, kila mjumbe katoka kwenye wilaya, wilaya inapaswa iwe na kata chini ya tatu, kata ziwe kila kata iwe na matawi chini ya matatu. Kweli CUF ya kushindwa kupata kura 500,000 milioni? Ni kwa sababu watu hawakuwa serious, wameendekeza migogoro. Lazima mufike pahala museme mkutano mkuu huu wa leo ni wa kufanya reforms, mnafanya mabadiliko, mnadhamiria kuirudisha CUF katika nafasi yake, aidha iwe chama kikuu cha upinzani au ishike dola. Hakuna nyingine zaidi ya hiyo, na wanaoweza kufanya hivyo hakuna mwingine isipokuwa nyinyi tu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani wale watu waliokuwa CUF zamani wale, hebu wengesimama hapa mbele mkaona zile sura, halafu mtazame. Kweli CUF ya kuwa kama yatima, kila mtu katafuta njia kaenda, wengine wako kwenye vyama hata majina havina. Fungueni milango, watu waliokuwa CUF zamani sasa wakati wao wa kurudi umefika, ili muonyeshe kwamba nyinyi ndio CUF na CUF ndio siasa ya Tanzania. Hichi ni chama namba 2 kwa usajili. CCM kilisajiliwa kwa sababu kipo. CUF ndio chama kilichopewa usajili kwa msajili wa vyama vya siasa, usajili wake cheti chake ni namba 2. Inakuwaje leo kwenye uchaguzi CUF iwe kama mtoto yatima? Inahusu? Inaingia akilini? Haingii, eh? Nani wa kufanya mabadiliko hayo? Nani wa kufanya mabadiliko hayo? Nani wa kufanya mabadiliko hayo? Mko tayari kwa mabadiliko? Mko tayari kwa mabadiliko? Mko tayari kuirudisha CUF kwenye ramani yake ya kisiasa? Oh, chama.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.